Mzee Utopolo.
Kaka. Kaka bwana.
Leo na miwa.
Bwana miwa mitamu kaka, miwa mitamu kweli kweli. Miwa mitamu.
Miwa mjini.
Bwana unajua Mtibwa Sugar walikuwa wametupotezea vitu adimu. Sasa walivyorudi leo sasa kwenye ligi kuu Tanzania, maana unajua walikuwa wameporomoka unajua. Kipindi wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara, tulikuwa tunakula kula sana miwa. Wakija hapa tunakula miwa, tukienda kwa tunakula miwa. Sasa walipoporomoka kama rais wote Tanzania kakosa vitu fulani fulani hivi mwilini. Ila madam amerudi msimu huu, kama unavyoona nimemshamkaribisha kwenye msimamo wa ligi, kwamba msimamo wa ligi nimemkaribisha kwa mwendo wa bodaboda. Kwa hiyo mimi kama rais wote Tanzania naendelea kula miwa namna hii.
Ni kama mua wa leo ni mgumu kidogo.
Amna, sio mgumu. Hii inaitwa survive game. Unajua huyu ndo mara ya kwanza leo kuja kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Kwa sababu msimu wakati yupo Mtibwa Sugar, huu uwanja ulikuwa hujajengwa. Nilikuwa namkungutia kwa Mkapa, nilikuwa namkungutia kule Chamanzi kule. Sasa leo amekanyaga mara ya kwanza kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Yaani square huko wapi? KMC Mwenge. Kwa hiyo nimemkaribisha, nimempa bodaboda. Kwa hiyo bodaboda nimempa maalum kwa ajili ya kutembelea kwenye msimu wote atakao kwenda kumaliza kama tutaba. Maana ujue sijaelewa sasa msimu huu kama hii miwa itakomaa komaa mpaka msimu ujao, sijui tutaendelea kuwa naye. Maana kule nyumbani kule miwa na nyewe kiwaga miteke miteke unaitaga vitindi. Sasa safari kidogo sitakuwa imekomaa, lakini inaonekana ina sukari sukari kipindi hiki kama amekuja kivingine vingine hivi. Kwa sababu kama wanaleta chatu chatu fulani fulani hivi kama una utamu utamu hivi, lakini waomba wakomee tuendelee kula miwa.
Kuna namna kama umeona utofauti.
Ila kikutana na mimi, kaka mimi kula miwa tu. Labda atasumbua watoto wa Mudi, Azamu. Hao ndio watasumbua, lakini kwangu mimi akikutana na mimi kazi yangu kuingia kwenye mashamba miwa na kula miwa tu kaka. Kwa kama mnavyoona naendelea kula miwa. Sema sasa hapa kuna watu wanataabika. Kwa sababu tuliwaambia kipindi kile wakati wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, tuliwaambia pigeni selfie za mwisho mwisho huko juu na mpige mpaka na picha mweke vyumbani, wakawa nabisha. Sasa leo hii kumwangalia mtoto wa Mudi yuko mabonde kuinama kule. Sasa nasema namna hii haiwezekani ligi kuu, mimi bingwa uwanja niongoze ligi kuu, hata wala nje waongoze ligi kuu. Ligi kuu ina hadhi yake ndugu zangu, sijui nielewana sijui. Hebu angalia ile migoli, umeona migoli ya Mohamed Salah kule, umeona migoli ya Mohamed
Tuanzie hapo kwa Mohamed Hussein Zimbwe.
Mohamed Salah, malizia Mohamed Salah. Ukisema Mohamed Hussein anapatikana mtaani kaka.
Mmembadili jina.
Mbona mtu ana cheo chake anaitwa Mohamed Salah. Ha, vipi kaka? Hebu angalia ule mgoli ule kaka. Ukienda benki unapata mkopo moja kwa moja. Mgoli wa Winome ule kaka. Mita 200 imo kaka, hatari ujue ile.
Kuna namna mnajivunia usajili wa Mohamed Hussein.
Watoto wa Mudi watataabika kweli kweli na wako mtaani wanateseka. Unamwachaje mchezaji kama yule? Kwanza yeye mwenyewe alivyokuja huko akasema bora niende kwa mabingwa wa nchi. Mimi naenda kwa watoto wa Mudi ambao Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo. Hebu angalia kipindi kile wakati kwa watoto wa Mudi wanamgea kapu la pointi 3 lile au kapu la nani la vikombe ambao kikombe kapu lenyewe liko hewa. Hamna hata kikombe. Sasa wanamgea lile gudulia lile wanabeba kikapu chenyewe kimeshona na nani na viroba. Wanakwambia beba hilo. Lakini huku tunaona alivyoingia tu ubingwa, alivyoingia cha ngao. Haya leo man of the match kwenye mechi mgoli wa Winome ule kachukua man of the match. Mtaje mwaka gani akiwa kwa watoto wa Mudi kula shauri kuchukua man of the match kwenye mechi? Hakuna. Lakini unapoona bwana unaona ule mgoli unajua unaitwaje ule? Acrobatic. Wewe unajua maana inaitwa
Inaitwa subiri taratibu. Taratibu mzee Utopolo. Umesema lile goli linaitwa
ule mgoli wa Mohamed Salah unaitwa acrobatic. Sasa wewe maana acrobatic huwezi kuelewa. Nenda Cuba kule ukasome ndio utajua maana ya Cuba maana yake ni nini. Kaka.
Celestine Ecua Dudu Washa.
Mama nimekwambia wote wamebadilika majina. Aitwa kuwa kaka, anaitwa Chavichamvi washawasha. Hebu angalia ule mgoli mita ngapi pale ukipima? Baba ule mgoli umetoka mita 800. Golikipa alivyochungulia hivi, ule unaitwa mkuki wa sumu. Ule yani kama ni silaha AK47 ya kuulia tembo. Kaka baba magoli ya leo, magoli ya leo ya Uyangasile, yani kama kulikuwa kuna kesi huko mtaani, ukienda kituo cha polisi ukienda na ile migoli, kama kuna ndugu yako alikuwa kafungwa, anapata msamaha kupitia yale magoli kaka. Magoli yote acrobatic kaka. Hatari kaka.
Mzee Utopolo umemwona Dube?
Kwanza ndugu yangu umeuliza sehemu ambayo umenitekenya hata mimi rais wa Tanzania aliyemloga Dube, tunaomba tafadhali tafadhali, tunaomba mwachie kabla hatujafanya maamuzi wananchi. Dube bonge la mchezaji kama unavyoona kwenye mechi ya kimataifa kajituma, magoli karibu 6 yote kayakosa pale watoto wa Mudi hao. Kwenye mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar magoli karibu mawili matatu anakosa. Watoto wa Mudi akishirikiana na Azam FC yake wafunga madirisha. Hao ndio walomloga Dube. Yaani mimi nimekwambia tusimtafute mchawi, watoto wa Mudi pamoja na wale Azam, kwa sababu wakati Dube anatolewa kule wapi kule Azam FC kule, wa Azam bado walikuwa wanamhitaji.
Azam hao.
Sema sasa kwa sababu wale kwenye meza ya kimataifa walikuwa hawafiki mbali, ndio hiyo akaamua kuja Yanga. Hata ndugu zake alimwambia nenda kwenye timu ambayo inashiriki kwenye meza ya kimataifa muda wote, ndio kaja kola, watoto wameumia kama unavyoona sasa hivi Dube. Kwa hiyo sisi tuendelea kuanikizanikiza kila mwana Yanga, amuombe Mwenyezi Mungu, amuombe shetani. Hata mimi nitaenda Iringa kule liko ungua shoko kabaki mpini, ili mradi ni muonge.
Unajua kule kwa shuka kabaki mpini kule kwa Mkwawa kule. Nitaenda kumwombea Dube. Mimi najua kwenye mechi dhidi ya nani? Tanzania Prisons wale Nyapara wale. Tutakapokucheza tarehe 1 pale mkoani Dodoma. Mimi najua kwenye mechi hiyo kwa jinsi anavyoonyesha performance. Kiukweli mimi nina imani kabisa kwenye mechi hizi mbili tatu hizi. Hatujafika hii mechi ngapi kwenye ligi kuu ya tatu tunacheza. Kwa kabla hajafika mechi 5 Dube anakwenda kufunguliwa. Wamemloga Dube nani? Yani Dube bonge la mchezaji. Yani yeye mwenyewe unaona anajituma na pambana, lakini watoto wa Mungu hawa jamani. Watoto wa Mungu mumwachie Dube. Na nyinyi Azam FC na nyinyi wafunga madishi mwachie Dube jamani, amewakosea nini jamani? Jamani.
Mzee wa utopolo, watoto wa Mudi wana kibarua na TRA.
Bwana.
Kwa hiyo unavyoona kwa yule mtoza ushuru watachomoka.
Nimekwambia mtoza ushuru anakwenda kujikusanyia mapato mapema kabisa kwa mtoto wa Mudi. Kwa sababu mtoto wa Mudi nimemfuatilia ule mchezo aliocheza na wale watu wa kulala usingizi wale. Wale usingizi wale. Mtoto wa Mudi kapelekewa pila Winome pale Benjamin Mkapa juzi. Papatu papatu dela, wameshona dela pale. Sasa lile pila naolijua mimi la mtoto wa Mudi ndio ile pale. Lakini lile aloshinda tatu kule, lile cha kubanga cha kubanga. Sasa mpira ambao naujua mimi, ule aliocheza kwa Mkapa juzi. Piem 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 kijola. Sasa nikiangalia ule mpira na ule aliocheza TRA, wale si ndio walikuwa wanaitwa Tabora wale. Mechi ya kwanza msimu uliopita walinifungaga mimi. Si ndio wale wanaitwa ndio sema ndio TRA. Sasa kama kipindi kile walikuwaga wanaita Tabora ni moto. Sasa leo wakusanya mapato kama unavyomjua mkoza. Toa ushuru. Kwa wanakuambia jenga taifa kwa kutoa ushuru. Sasa siku itakuwa tarehe ngapi sijui. Itakuwa Alhamisi.
Tarehe 30.
Na waomba wale TRA, yani mtoto wa muda akikanyaga pale Tabora, yani wamning'inize kivyovyote. Ile mradi wachukue ushuru wao. Mtoto wa muda achomoki hiyo mechi. Kwa pila maputa tu pila gimbi. Ana pila gimbi yule baba. Tena yule kama atamshindwa, yule mimi nitaenda kumuonyesha siku ya tarehe ngapi. Kwa mwezi wa 12 nakutana naye mimi kwenye ligi kuu yule. Yule pila tatu pila gimbi yule. Nitakutana naye mimi mwezi wa 12 naenda namnyosha yule. Lakini kwenye mechi ya TRA mtoto wa muda aende kutoka. Na hata kwenye hatua makundi baba yule atoboi yule. Hafiki mbali.